Hello, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kuwa niko salama. Kwa majina naitwa Rebecca Ng'wasa na labda kabla hatujaendelea mbali na somo letu, tutakapoanza masomo utajua tumeanza masomo. Utajua tumeanza, lakini sasa hivi ni kama utangulizi tu wa yale mengi ambayo yapo mbele yetu. Kwanza kabisa Rebecca ni nani? Rebecca ni mwanamke ambaye ametoka mbali kwa kweli. Ametoka mbali na huyu Bwana Yesu. Mpaka kufika hapa nilipofika, kuna mambo mengi sana yamepita huko nyuma. Mengi sana, mengi. Na mojawapo tu ni ile ambayo nilisema nilipata kansa, na ilikuwa ni kansa ya ovarian cancer. I was having ovarian cancer. Nilikuwa na ovarian cancer ambayo ili lead kuwa mimi nilipata maji kwenye mapafu, nikapata maji yalijaa kuzunguka tumbo, nikawa na nyama ambazo zinaitwa, wengine wanaitwa Saint Magdalene nodules, na pia nikawa nina maji kwenye moyo, na majibu ninayo mpaka sasa hivi. Nilifika mahali nilikuwa na yani Mungu hakuruhusu nikate tamaa, hakuruhusu nikate tamaa. Ila nilifika mahali nikaona it's better kama itakuwa nzuri kama ningepumzika, yani ningelala, ningekufa. Lakini Mungu kwa neema yake ameniweka mpaka sasa. Ni kitu gani ambacho nilikuwa napitia? Nilikuwa napitia upungufu mkubwa sana wa damu. Na pia nilikuwa ninapitia maumivu makali sana. Usiku nilikuwa siwezi kulala vizuri. Lakini pamoja na maumivu hayo, mimi ni muuguzi. Nilikuwa kijijini, kwa hiyo watu walikuwa wanahitaji sana huduma yangu. Kuna wakati nilikuwa naenda mpaka nazalisha nikiwa na maumivu makali sana. Lakini Mungu alikuwa ananitia nguvu, Mungu alikuwa ananisaidia. Na nimepita kwenye mambo mengi kwa kweli. Na kuna wakati nilikuwa na bleed sana. Na hizi nyama ambazo nilikwambia zilikuwa kwenye kitovu, nilipokuwa na bleed na zenyewe zina bleed. Kwa hiyo kama unavaa, yani unajistiri kwa labda pampers, maana yake sikuwa naweza kuvaa pads za kawaida, nilikuwa navaa pampers. Na hiyo pampers unaweza kuta ni masaa mawili tu imeshajaa, haina tena sehemu, yani imejaa. Kwa hiyo ndivyo yalikuwa maisha yangu. Kwa hiyo nilikuwa nikianza kubleed naweza kupita wiki 2, naweza kupita wiki 3. Wakati mwingine katika mwezi mzima napumzika tu siku 2. Kwa hiyo nilikonda sana na nikawa nimeishiwa damu sana na nikawa napitia hiyo hali ya maumivu makali. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu alinipa kuwa mzima na ndio maana naongea na wewe. Na haikuanza ghafla, ilikuwa gradual, ilikuwa taratibu taratibu. Naenda taratibu taratibu mpaka kufikia hapa nilipofikia, nina afya sasa. Na pamoja na kansa pia nimepitia mambo mengi sana. Nilipitia mishipa ya kwenye moyo kusinyaa, mpaka kuna mshipa mmoja ulikuwa unapitisha damu kwa asilimia 30 tu, 70 zote zimesinyaa. Na pia nilikuwa na hiyo, wakawa wamegundua pia kwa mara nyingine nina maji kwenye moyo. Mpaka nikawa nimeambiwa huenda ikawa ni TB. Lakini yote hayo niliyapokea. Na kwa neema ya Mungu alikuwa ananipa kutokusononeka kupita kiasi. Kwa hiyo Mungu ameniweka mpaka hivi, kuna jambo ambalo anataka nifanye, na ndio maana nimeanza hizi videos. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapo. Umemfahamu Rebecca ni nani na historia kidogo ya nyuma. Kwa hiyo Kwenye video ijayo tutaendelea na tuone mambo gani yako mbele yetu. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Usiache kusubscribe na pia kulike na kushare ili watu wengine nao waone hii video na wajifunze mambo mengi. Shalom.